Pendwa, nikukaribishe katika mwendelezo wa masomo yetu ya uwezeshwaji wa kiungu. Biblia imejaa story, Biblia imejaa visa, Biblia imejaa matukio yaliyoonyesha namna ambavyo Mungu aliwawezesha wanadamu kama wewe. Kuna wengine wao wanawazidi vitu vingi sana. Umeona namna ambavyo Paulo na Sila walivyowezeshwa kupitia kitu tulikiita divine endorsement, uingiliaji wa kazi za Mungu kwenye mazingira yasiyostahili, yasiyofaa, na gereza likafunguliwa na wale watoto wa Mungu wakaachiwa. Ni tetemeko ambalo lilidili na vifungo tu, ukuta ulibaki, lakini vifungo viliachia, makufuli yakaachia. Sasa kuna stori kama hizi katika Biblia nyingi sana. Nikukaribishe leo katika somo la uwezeshwaji wa kiungu, katika series ya tafakari hii ya uwezeshwaji wa kiungu, katika somo linalosema sayansi ya kibali. Moja ya njia ambayo Mungu anawawezesha watoto wake ni kupitia kuwapatia vibali. Sasa kibali anakupatia kwenye eneo fulani ambalo yeye mwenyewe anaona litafaa, lakini siku hizi watu wanaomba vibali. Kuna eneo ambalo Mungu amekuweka, lakini unaona pale hautoshi, unataka kibali cha Mungu. Leo tutakwenda kuzungumzia sayansi ya kibali na tutaangalia nguvu ya kibali cha Mungu katika kila eneo ambalo Mungu atakuweka. Na tumesema wanaonufaika na hizi nguvu za Mungu, uwezeshwaji huu wa kiungu, ni wale ambao wanajishusha na kunyenyekeza kabisa kwa kila kauli na neno la Mungu na maelekezo yake. Kwa kiwango chako cha kujishusha kiko proportional, kiko sambamba na kiwango cha nguvu na uwezeshwaji wa kiungu kwenye eneo ambalo Mungu mwenyewe atachagua. Sasa leo hebu tuangalie mtu mwingine ambaye atapata support ya watu wengine wawili kwenye maandiko matakatifu, alafu tutaangalia utajifunza nini, kisha tutasema kwa awamu hii kuishia hapa, tuseme pa kawaida, lakini wakati mwingine tutarudia tena haya masomo kwa kuzama kwa kina zaidi. Kibali cha Mungu ni nini? Kibali kwa ufupi ni upendeleo. Yaani Mungu anaweza kukupendelea, yaani ameamua tu kukupendelea. Anaweza kukupendelea kwa mtu fulani. Kwa mfano wewe ulivyo ukawa ufai kabisa. Mfano ukienda kwenye nchi ya Zambia, kuna jamaa aliwahi kumlinda yule rais ambaye sasa hivi ni Hichilema akiwa jela. Siku Hichilema alipokuwa rais wa nchi ya Zambia, nafikiri ni Zambia ndio, akamchagua jamaa aliyekuwa ni mfungwa gerezani awe mlinzi wa rais, ambao kiprotokali kuna baadhi ya vyeo vya kijeshi ambavyo alikuwa hajawahi kufikia. Kwa yule mtu alipewa kibali cha kuwa mlinzi wa rais bila kupitia mgambo, jeshi, na protokoli zote zilivunjwa ili yule mtu aweze kuwa msaidizi wa rais wa ulinzi, na alipaswa kuwa na cheo cha juu kabisa cha jeshi, lakini hakuwahi kwenda hata magambo.
Kwa Biblia inasema kitabu cha Mwanzo 40:39 mstari wa 21 mpaka 23. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mikononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililo mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Hatua hii ya awali, Mungu alimuinua gerezani. Unaweza kuona maisha yako kama vile yako gerezani, unafanya vitu haviendi, mambo yako yamekwama. Huko huko ni kukwama, Mungu anaweza akaanza kukuinua huko huko kidogo kidogo. Anasema akamuinua gerezani, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akasema, wewe Yusufu ndio utasimamia kila kitu gereza, mimi nitakuwa na uwezo wa kulala. Sio kwamba Yusufu alionyesha ubora fulani, hapana, ni kibali tu ambacho Mungu alikitoa kwa prominent figure au kiongozi wa gereza. Yusufu alikuwa anakaa na funguo za seli, anawafungia wafungwa kana kwamba yeye ndio mkuu wa gereza. Yaani kimsingi Mungu alimfanya Yusufu kuwa mkuu wa wafungwa wakati Yusufu mwenyewe alikuwa ni mfungwa, na hakukuwa na mashaka yoyote ambayo alikuwa ndani ya mkuu wa gereza. Kibali kikubwa kiasi gani! Kama haitoshi, Yusufu akainuliwa kwenye level ya kitaifa, kwenye level ya kitaifa kwa kibali. Kitabu cha Mwanzo 41 na ule mstari wa 37, neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake. Farao akawaambia watumwa wake, tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi nitakuwa mkuu kuliko wewe. Katika kiti cha enzi Farao akawa ndiye mkuu kuliko Yusufu, lakini watu wote wako chini ya Yusufu. Hakusomea leadership degree ya uongozi, political science, hakuna. Hakusoma kwenye military academy yoyote, chuo chochote cha kijeshi ili aweze kuwa kiongozi wa kitaifa. Hakuwahi kusoma chuo cha kidiplomasia. Ametoka jela. Yaani safari yake ilikuwa ni mtoto wa nyumbani, kaenda jela, kaenda kuwa mfanyakazi wa ndani, kaenda jela, kaja kuwa kiongozi mkubwa kuliko viongozi wote Misri, ukiacha Farao. Hii kitu tunaita uwezeshwaji wa kiungu. Kwenye eneo hili la uongozi Mungu alimwezesha Yusufu. Wewe Mungu anaweza kukuwezesha kwenye familia, anaweza kukuwezesha kwenye eneo la ndoa, kwenye eneo la uchungaji, kwenye eneo la ufanyaji biashara, kwenye eneo la ualimu, kwenye eneo lolote la utumishi, kukufanya kuwa kinara bila kuwa na kigezo chochote. Huyu ndiye Mungu ambaye ninamsoma kwenye Biblia. Kama kuna mwingine wa kriteria, huyo si muelewe vizuri. Huyu ndio nataka umuelewe, huyu ndio Mungu wako. Huyu ndio Mungu wako ambaye anaweza kugusa wafanya maamuzi wa kitaifa wakakufikiria na kukupendekeza mahali ambapo kimsingi hukuwa na vigezo. Sisemi usisome, unaweza ukasoma, unaweza ukaendelea mambo yako, ukajituma, lakini tambua kuna kitu kinaitwa kibali cha Mungu, God's favor, ambayo anaiweka katika mioyo ya watu. Anamuingizia mtu wazo, hawazi mtu mwingine isipokuwa wewe tu. Hata kama nazungumza na wale ambao wanasema kwenye ndoa, hata kibali cha ndoa, Mungu anaweza kumfanya yule mume wako, kama unadhani ni mchepuko, Bwana akakupa kibali, yule mwanamume hasiwaze mwanamke mwingine yoyote isipokuwa wewe. Hii ndio tunasema power of God. Power belongs to God. Nguvu zinamilikiwa na Mungu. Na kuna nguvu ambayo anaitoa inaitwa kibali, kibali cha Mungu, divine favor. Sasa Yusufu alifanyiwa haya mambo, na hapa Farao amejisemesha tu kwamba eti mimi ndio, watu wote watakuwa chini yako isipokuwa mimi. Kimsingi Yusufu ndiye alikuwa mtawala wa Misri, hadi Farao alikuwa chini yake. Haya kwa maneno ya kisiasa tu, kwa sababu hakuna mwenye akili kuliko Yusufu, lakini akili hizi ni upendeleo tu wa Mungu. Hata wewe unataka kufanya Mungu kwenye ofisi yako pasiwe na mtu mwingine isipokuwa wewe ambaye atafikiriwa kwenye kila fedha na vitu bora, hata kwenye shule yako, hata kanisani kwako, hata kwenye huduma zako, hata kwenye utumishi wako, wewe bila kuhusika kwa chochote, Bwana akakufanya ukawa si mtu wa kawaida. Omba hivi vitu hivi. Yusufu hakuomba, lakini wako watu waliomba wakapewa vitu kama hivi. Unaweza ukaomba kama unataka, lakini maana Mungu wako watoto wake matakwa yao. Biblia inasema kama hutaki basi akapewa anayetaka, lakini usiwe na wivu. Sasa unasema unamaanisha nini unaposema Yusufu alikuwa mkubwa kuliko hadi Farao? Biblia imesema Mwanzo 49 mstari wa 8, nguvu ya kibali. Bwana anaweza kukufanyia mambo mpaka ukashangaa mwenyewe. Mwanzo 49 mstari wa 8, Mwanzo 49 mstari wa 8 nasema hivi: Na Nafikiri ni Mwanzo 45 mstari wa 8. Anasema hivi: basi sisi ninyi mlionipeleka, si ninyi mlionipeleka huku, ila Mungu naye ameniweka kama baba kwa Farao na bwana katika nyumba yake yote na mtawala katika nchi yote ya Misri. Ile swala la kwamba eti Yusufu alikuwa chini ya Farao ni maneno tu. Lakini Yusufu anawaambia ndugu zake, sio nyinyi, ni Mungu ameniweka kuwa baba yake Farao. Maana yake Farao hawezi kufanya chochote bila kumuuliza Yusufu. Na Farao hawezi kuamua chochote bila kumuuliza Yusufu. Bwana anaweza kufanya ukawa tu ni mfanyakazi wa ikulu, lakini wewe ndio unaendesha nchi kwa hekima kubwa ambazo umeziweka. Unaweza kuwa ni diwani tu, lakini kwa unapigiwa simu hadi na mkuu wa mkoa, wala tunafanyaje katika haya mambo? Kwa sababu gani? Bwana ameweka kitu kwako ambacho hakipatikani popote, hata wewe hujakitafuta kwa akili zako. Mungu anaweza kuwa kwenye mahali, kwenye ofisi ambapo mawazo yako ndio yakawa yanaendesha system zote za pale, na siku yakikataliwa system zote zinakwama. Ni kibali cha Mungu. Jishushe kwa Mungu, omba vitu kama hivi ili Bwana akufanye kuwa usiye mtu wa kawaida. Wako wengi kwenye maandiko matakatifu, na kimsingi archaeologists, wale wachimbaji wa kumbukumbu za mambo ya zamani, wanaonyesha kuna kipindi katika Misri kulikuwa kuna yani Mungu mmoja anayeabudiwa Misri huko nyuma, huko machimbuzi chimbuzi yale ya kale, na inasemekana timing ya kipindi hicho ndio timing ambayo Yusufu alikuwa anatawala pamoja na yule Farao kabla ya Farao mwingine aliyewageuka wana wa Israeli. Maana hadi Mungu wa mbinguni alikuwa mtawala, Mungu wa Yusufu akawa mtawala wa Misri. Japo Misri inasifika kwa kuwa na miungu mingi sana, miungu yale inaitwa miungu Osis, Hosis, Isis, Oris, Horosi na miungu vingi, lakini vyote vilisimama kwa sababu ya mtu mmoja wa Mungu alipata fedha. Kwa hiyo nikwambie, unaweza Bwana akakupa kibali, nchi yote ikamkumbuka Mungu uliyomwacha. Laana zote zikafutwa katika taifa, zikafutwa katika mkoa, zikafutwa katika ofisi, zikafutwa katika kanisa kwa ajili ya wewe mtu mmoja. Usichezee nguvu iliyo ndani ya kibali. Usichezee nguvu ya kujishusha na kupewa vitu na Mungu. Sasa kitu kingine ambacho nataka tukiseme ni kitu gani? Naomba tuseme mambo machache tunapotafakari mambo haya ya leo. Kitu cha kwanza, kibali ni mlango ambao umeachwa wazi. Kibali kinafungua milango yote ambayo imefungwa kwenye maisha yako. Ndio maana kuna wakati watu wanaomba, naomba Mungu, naomba unipe kibali kwenye maisha yangu. Mimi kama kuna kitu nimekosea nisamehe, lakini fungua vibali kwenye eneo hili la maisha. Kama ni mmiliki wa kashule, fungua kibali watu waone hiki ndio bora kuliko kingine, hata kama sio bora. Hata kama huna vigezo, huna viwango, hufai. Ushaona watu wanarundikana kwa mama ntilie, japo wengine wanaamini wanatumia giza kwenye ofisi, vitu vya kawaida sana, watu wanajaa na kufurika. Alafu mwingine kapamba, kaweka maua, kaweka vitu vizuri, kapaka rangi, lakini watu wanaona vya kawaida tu. Bwana anaweza kukufanyia na wewe. Na hii ndio nguvu inaitwa uwezeshaji wa kiungu. Uwezeshaji wa kiungu. Sasa Ufunuo 3 mstari wa 8 anasema, tazama nimekupa mlango, nimeweka mlango ulio wazi mbele yako, wala hakuna wa kuufunga. Hakuna wa kuufunga. Mungu anaweza akafungua milango yako yote. Kibali ni milango iliyofunguliwa kwenye maisha yako, hata mlango wa ushindi dhidi ya dhambi, mlango wa kufunguliwa kutoka kwenye uraibu wa madawa ya kulevya, bangi, sigara, pombe zilizopitiliza. Mtu mwenye kibali hakuna kifungo kitakachosimama mbele yake. Mwambie Mungu, naomba unipe kibali kama ulivyompa Yusufu. Lakini Yusufu ulimpa kwenye masuala ya management na leadership na uongozi wa kitaifa na governance. Mimi naomba unipe kwenye eneo langu tu hili, nipate kibali chako ili nipate kukutumikia ilivyo vyema zaidi. Kitu kingine cha kujifunza ni kwamba Bwana akikupa kibali anaweza kukuwezesha kufanya kitu cha kwa muda wa siku moja, kitu ambacho ungeweza kukifanya kama kibinadamu, ungeachwa kawaida, ungetumia maisha yako yote ukakifanya na kisifanikiwe na kisiishe na kisijae, lakini akakuwezesha kwa siku moja. Ndio tuna nguvu ya kibali cha Mungu. Hujanielewa? Ilikuwa ni tukio la siku moja tu ambalo Esther mbele ya mfalme Ahasuero, tena alikuwa amepangwa mwisho kwenye foleni ya wale mabinti ambao walikuwa wanapita ili mfalme ajichagulie mke. Esther akatoka kwenye hali ya kutokufahamika akawa mtu maarufu nchi nzima. Esther akatoka kwenye hali ya utumwa akawa malkia wa taifa lote. Ilikuwa ni tukio la siku moja, mazungumzo ya dakika chache sana. Nifuatilie vizuri, mazungumzo dakika chache sana kati ya Nehemia mwana wa Hakalia na mfalme Artashasta yalipindua. Nehemia akapata kibali cha kwenda kujenga Yerusalemu ilikuwa imebomoka kwa miaka zaidi ya 100. Nehemia akapewa fedha za kwenda kujengea, akapewa security na mabodyguard wake, wale high profile security wale wa ikulu wakamsindikiza, akapewa hati zote kwa siku hii, tena kinyume na sheria. Hujanielewa? Kwa usiku mmoja tu Danieli alitolewa kwenye shimo la kufa, shimo la kupotea la simba, akaenda ikulu, akawa kiongozi wa pili kwa ukubwa duniani. Ilikuwa ni masaa machache sana ya usiku. Bwana akamfanyia tukio ambalo kuna watu hizo nafasi walizitafuta kwa miaka yao yote. Hilo ta nguvu ya kibali. Tunaita nguvu.